Watatu Kamara anakuja, yeye ndio ana drop. Kwa hiyo watu wameona na wana Yanga jana wameblame sana, wameongea sana juu ya goalkeeper wao kwa namna ambavyo magoli yanayofungwa magoli ambao mepesi. Inapigwa nani? Vipas, kipa anautema, mtu anaweka rebound hiyo. Kwa hiyo uone, lakini rudi kamwangalie nyuma, misimu ya nyuma. Huwezi kuta alikuwa anafanya upumbavu ule. Kwa hiyo waone kwamba ni wakati sasa ambapo hata wachezaji wao ndani ya timu uwezo unafanya nini? Ndio maana tunasema maji kupwa maji kujaa. Kwa hiyo mimi niseme hizi ni salamu wao wenyewe tunaenda kuona ndani ya timu yao wanaoyafanya ndani ya timu yao kabla hawajakutana na sisi kuendea mechi ya tarehe 8 mwezi wa 3 ambao sisi tuna jambo letu tunaenda kulifanya.
Kwa namna sasa ambavyo mnawaona Simba kuscore goli dhidi ya Young Africans katika mchezo wa Machi 8,
Kwa sasa mechi
kwa mwenendo wa golikipa wao
hiyo mechi tuisubiri. Hiyo mechi ya tarehe 8 tuisubiri kwa sababu tuna mechi kesho. Baada ya kesho tuna mechi tarehe 24. Tunataka kwanza tuzichange karata zetu kuendea mechi ya kesho ili tumalize tuendee mechi ya Azam, afu ndio tuweke mipango mikakati kuendea hiyo mechi ya tarehe 8. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaamini mechi dhidi ya Yanga safari hii, kaka, yale yaliyotokea mara 4 mfululizo hayatotokea tena. Na kuhakikishia hayatotokea tena.
mechi.
Yaliyotokea mara 4 kufungwa sisi na Yanga hayatatokea tena. Na kuhakikishia hayatatokea kutokana na namna ambavyo consistency ya timu yetu kadi siku zinavyozidi kwenda tunaona mabadiliko makubwa mno ambayo hatujawahi kuyaona ndani ya Simba Sports Club kupitia benchi la ufundi na wachezaji wetu brother. Kwa sisi tutaraji msimu huu sio tu hayo, ni kwenda kuchukua ubingwa wa NBC mwaka huu 24-25.
Bwana Pep Guardiola, Juma Ramadhani Mgunda kwa upande wa Namungo Football Club, lakini kwa wenyama Simba Lunyasi yupo bwana mkubwa kocha Fadlu Davids. Tutarajie mbinu na mikakati ya staili gani kwa makocha wote wawili, kila mmoja anapokwenda kuzichanga karata zake vizuri na kuhakikisha anaondoka na alama tatu muhimu katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara unaotarajiwa kupigwa hapo kesho.
Kwangu naamini mechi itakuwa ni ngumu kwa sababu awali tunawafunga Namungo katika uwanja wa KMC. Kocha aliyekuwa benchi alikuwa ni Juma Mgunda, alikuwa ni kocha mwingine tofauti na Mgunda. Japo tayari walishaingia naye mkataba, lakini hakuwa kwenye benchi, sehemu ya benchi la ufundi. Kwa hiyo tunakwenda kwenye mechi hii kucheza na Namungo. Tunakwenda kucheza na Namungo ambayo ina kocha mkubwa, kocha mwenye challenge kubwa, anayeenda kutuuliza maswali magumu, na sisi tunaamini kupitia timu yetu ya Simba Sports Club tunakwenda kuwajibu au tunakwenda kumjibu Juma Mgunda maswali atakayokwenda kutuuliza. Tunakwenda kumjibu Mgunda. Tunamheshimu Mgunda, ni kocha ambaye amewahi kufanya kazi Simba, amewahi kuifikisha Simba kwenye hatua za makundi ya mashindano ya klabu bingwa. Ni kocha ambaye tunamheshimu, tunaheshimu karia yake, tunaheshimu uwezo wake. Ni kocha ambaye ana weledi mkubwa hata katika kuzungumza. Lakini tunamwambia Juma Mgunda, tunakuja uwanja wa Namungo Majaliwa Stadium kuja kupambana na wewe. Maswali utakayoenda kutuuliza sisi tunakwenda kuyajibu katika majibu muktadha kabisa, pasina shaka.
Badala ya mchezo wa jana, mashabiki wengi walikuwa wakidai kwamba nyinyi mashabiki wa Simba mnazungumza jana wamecheza mtu na nduguye, lakini pia vile vile mnasahau ya kwamba wao pia wanakwenda kukutana mtu na nduguye, yaani Simba na Namungo wanakwenda kukutana wote, ni sawasawa na Yanga na Singida Black Stars. Mnasahau hilo.
Sio kama tunasahau, nitakurudisha nyuma, rudi matokeo ya msimu ulioisha. Tunacheza uwanja wa Benjamin Mkapa. Sawa? Tunakwenda kutoa sare dhidi ya Namungo. Tumeshatoa sare Namungo hapo Taifa, sare ya 2-2. Tumeshawahi kwenda kwao Namungo tumetoa sare.
Hata kipindi nakumbuka Namungo na Simba uwanja wa KMC, kocha Abdelchek Benchik alishai kutoa sare, alikaa kwa muda mrefu katika benchi.
Swala. Kwa hiyo tunazungumza kutokana na fact iliyopo. Rudi kaiangalie Yanga anapokutana dhidi ya Singida.
Upinzani si upo, lakini
Nenda kwenye matokeo ya dakika 90 yanakuwaje, alafu rudi Simba anapokutana na Namungo ambao matokeo tayari yameshatokea zaidi ya mara moja. Simba anakwenda kusare, anakwenda kubatwa na Namungo na anatoa sare. Tunahitaji pointi 3, inafika mahali Namungo anakomaa, mechi tunagawana pointi. Kwa hiyo sisi na Namungo hatuna vinasaba nao, bali tunaamini Namungo tunapoenda kucheza nao, tunaamini tunacheza nao kama ambavyo tunavyoenda kucheza na timu nyingine Yoyote. Kwa hiyo hatuna vinasaba na Namungo. Anayesema kwamba Namungo na vinasaba aje aseme, lakini sisi tunasema Yanga na vinasaba na Singida, kutokana na mtu ambaye anayemiliki Namungo ndio mtu ambaye yupo katika wale wajumbe watano wadhamini wa klabu ya Yanga. Sio vizuri kumtaja jina, lakini inafahamika kwa wadau wa mpira kwamba anayedhamini mwenye timu ya Singida Black Star ndio ni mjumbe au ni moja kati ya watu walioko kwenye bodi ya wadhamini wa klabu ya Yanga, wale wajumbe watano. Sasa kama kuna mtu anabisha sawa, ndio maana nimesema si vizuri kumtaja jina, lakini anaeleweka kwamba ni nani nchi hii na ni mtu mkubwa. Kwa hiyo pasina shaka kwamba tunajua kabisa Yanga na Singida Black Star wana vinasaba, ni mtu na nduguye, ni mtu na mjomba yake. Kwa hiyo kilichokuwa kinakwenda kutokea tulijua, na ndio kile ambacho kimekwenda kutokea jana. Hatukuona mpira ule wa maana. Ndio maana nimerudi nimekwambia kaiangalie mechi ya Yanga na Black Stars iliyochezwa Zanzibar, baada ya Aussems kuleta bato kubwa kupelekea wachezaji wa Yanga kwenda kuumia, ambao ilipelekea kwenda kukosekana dhidi ya mechi ya Azam, ilipelekea kwenda kufukuzwa yule kocha Aussems. Sasa unarudi, Aussems alifukuzwa kwa sababu gani? Hakuwa na matokeo mabaya, alifungwa mechi moja dhidi ya Yanga na akadraw mechi moja kwenye ligi. Sasa hebu niambie, unakwenda kumfukuza mwalimu ambaye amedraw mechi, amefungwa mechi moja na hao hao Yanga, na mechi nadhani kama si moja mbili ambayo alidraw, alikuwa na matokeo mazuri, unaenda kumfukuza kwa lipi? Lakini leo waliyemtaka ndio wamemleta pale, ambaye ni nani? David Ouma. Rudi kaangalia David Ouma alikuwa ni nani gani? Alikuwa nani Coastal Union. Coastal Union anashiriki mashindano ya shirikisho. Ameondoka raundi ya awali dhidi ya Bravo. Sawa, na kuonekana mpira wa maana. Kwa hiyo tuliona mechi ya jana wanasema wachezaji sita wamekosekana, sijui majeruhi, sijui, lakini hakuna chochote. Kumbe ni mpango kazi, mkakati ili kuiva Yanga ulaini, wateleze, wachukue pointi tatu waendelee kujikita juu.
Mimi nataka nimalize na hili hapa. Kauli ambayo ameizungumza mwandamizi, ameizungumza mwandamizi na mchambuzi wa Wasafi, nitakaporejea nitakwambia jina lake lakini kumbuka. Edo Kumwembe amezungumza na kusema ya kwamba halitaraji kuona mpira mkubwa na mpira wenye haja kubwa kati ya Young Africans na Singida Black Stars. Kilichostaajabisha na kuona ligi yetu haina ubunifu, wale wachezaji key player wakina Jonathan Sowah kutokuanza ndani ya dakika 45 na kwenda kupewa nafasi kwenye kipindi cha pili ndani ya dakika za jioni. Pengine hili linaweza likapoteza ule ubunifu na ile hadhi ya ligi yetu ya Tanzania. Vipi kuhusiana na maoni yenu katika hili?
Maoni yangu binafsi kwamba ule ulikuwa ni mpango kazi na mkakati wa kwenda, ni kama grisi inawekwa kwenye chuma. Sawa? Ni kama grisi inawekwa kwenye chuma ili kwenda kulainisha vyuma visisagike. Ndio kilichokwenda kufanyika jana, ya kwa maana ya kwamba ili kwenda kuilainishia Yanga, ili kwenda kutoa urahisi kwa Yanga ni kuanza kwa kina Jonathan Sowah nje, wachezaji takriban sita. Alichokisema Edo Kumwembe na wachambuzi wengine wako sahihi, na mimi naungana nao, na ndicho ambacho tumekaa kwenye TV tunaangalia. Walioenda uwanjani wameona ushindani wa kweli haukuwepo, kwa sababu tayari Yanga amesharahisishiwa njia ili tu aweze kushinda mechi yake na kuweza kufanya nini, kuweza kukaa kileleni, ajizatiti kwa kukaa kileleni. Kwa Yanga walichokuwa nakihitaji walikuwa nakifahamu kwamba sisi tunahitaji kitu hichi kutoka kwa Singida. Ndugu wamekaa wawili, wamejenga pamoja, Mwamba akachukua pointi tatu, amekaa juu, maisha yanaendelea, wanaenda kuchekea chooni Singida. Kwa hiyo hayo ndio maisha ya mpira. Tunasema leo ligi yetu nafasi ya 4 katika bara la Afrika. Lakini brother, sina shaka kwa watu waliofanya research na kuna nini. Lakini tunaporudi ndani kuna watu wanaoenda kuharibu mpira wetu. Kuna watu ambao wanakwenda kuubaka mpira wetu.
Na amezungumza kwamba zilikuwepo taarabu zikapotea, zilikuwepo bongo movie zikapotea, na kuna kuelekea hata soka letu pia litapoteza mvuto kama vilivyopoteza vitu.
So adapter. Tunakwenda kupoteza mvuto. Leo tunasema nafasi ya 4, lakini mvuto si muda mrefu tutatoka katika namba hiyo na hatimaye kushuka mpaka namba 7 na kwenda chini zaidi, kutokana na haya yanayokwenda kufanyika. Kuna watu wanaubaka mpira wetu ama wanaubaka ligi yetu kabisa. Si ndio kama haya matokeo ya jana unavyoona, watu wanarahisishiwa na wanapangiwa matokeo ili wakachukua pointi tatu, ili kuona kwamba wameona namna ambavyo Simba inakuja kwenye ushindani, Simba safari ambavyo walivyojipanga msimu huu Namna ambavyo mabadiliko makubwa yaliyopo ndani ya Simba, kuanzia kwenye uongozi, kuanzia kwenye wachezaji mpaka kwenye benchi la ufundi. Tunafanyaje? Mambo yashakuwa magumu, watu wamekwama, watu wanakwenda kutafuta namna ya kuweza kupata matokeo kwa njia ambazo sivyo. Na ndio maana haya tunayoona, na ndio maana wanamuuliza hata Salumu hapa. Nimeshangaa sana namuuliza Salumu maswali magumu. Umemuuliza Salumu maswali ambayo anakujibu ndivyo sivyo. Wewe leo unauliza Salumu kuhusu, maana lazima niongee. Kuna vitu viwili hapa. Kuna afisa habari wa klabu ya Simba na kuna msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Hawa ni watu wawili tofauti brother. Ni lazima tuweke wazi, hawa ni watu wawili tofauti. Na ndio maana nataka nikukumbushe kidogo. Leo ukirudi kwenye Azam Sports, wakati wako pale Ahmed Ally pamoja na Ali Kamwe, nenda akarudi kaangalie kabla Ahmed Ally ajaje Simba. Nadhani Ahmed Ally ndiye aliyekuwa mwongoza vipindi. Ukimkuta Ali Kamwe alikuwa ni mchambuzi. Sawa, unakuta huyu anaongoza vipindi, huyu ni mchambuzi. Kwa hiyo hii inakuonyesha kwamba ni nani mwenye taaluma sahihi na ni nani ambaye anadandadanda, ambaye amekuja kwa kudandadanda kwa kutafuta nini? Kwa kutafuta riski ili maisha vani, maisha yaende.
Kuna watu wanadanda.
Sasa utasema Ali Kamwe ana nani? Ali Kamwe anadandadanda brother. Na ndio maana leo angalia nani ametoa onyo kwake. Waliotoa onyo kwake katika mambo ya weledi, namna ya kuzungumza. Nani ambaye ametoa onyo kwake? Ali Kamwe. Sasa leo akaangalia Ahmed Ally ndio msemaji, ndio afisa habari ambaye anayetamba katika ligi ya Tanzania, kwa maana anasimama katika weledi. Na ndio maana ukirudi mwambo unaambiwa yule ni mtu mwenye degree brother, amesoma hapo Morogoro kwenye chuo cha uandishi wa habari. Usilinganishe na huyu, usilinganishe na huyu mtoto wa Mtoni ambaye yeye hajui chochote. Yeye alikuwa ni mchambuzi. Na tuna habari tunajua kwamba hata pale Azam wakati amepelekwa, alishikwa mkono na mtu kwenda kupewa nafasi hiyo pale ya nafasi ya uchambuzi, alishikwa mkono na mtu. Lakini baadaye watu wakasema kwa sababu baba yake watu wanafahamiana na nini, kwa sababu ya uzee, heshima ya mzee wetu ambaye yuko Simba, basi watu wakambeba kupitia mzee wake kwamba njoo kae hapa. Kwa hiyo ni kwamba yuko pale kwenye kibarua chake, wache ashikilie kibarua chake, lakini ndio uone kwamba
Tafsiri hiyo Yanga haina watu weledi.
Hawana watu weledi brother. Kama hawana watu weledi, wana watu wa kuunga, na ndio maana ndio msemaji ambaye mpaka sasa hivi ameshapewa onyo.
Wa kuunga ni wana watu wa kuunga.
Na ukirudi katika taarifa ambazo tayari bodi ya ligi ama TFF walisema kwamba wale watu wanaoleta comedy, wale watu ambao wanaacha kuzungumza uasilia wa mpira wakaenda nje ya mpira, watakutana na lungu. Sasa kabla ya kukutana na lungu, kwanza wanakutana na nini? Wanakutana na adhabu na onyo. Onyo unapewa kwanza, usipotii au usipofuata ndio kitakuja lungu kubwa. Kwa hiyo uone sasa kwamba Ahmed Ally anatembea katika njia misingi sahihi, kwa sababu ni msomi, ni mtu ambaye ana degree, ni mtu ambaye anasimama katika njia sahihi, na ndio tunasema hili ni semaji la kafu. Tunaposema semaji la kafu, maana yake amesimama katika misingi sahihi ya kuizungumzia Simba Sports Club. Sasa leo klabu kama kubwa kama klabu ya Dar es Salaam Young Africans wanakwenda kuwa na msemaji, wanaacha kutafuta afisa habari ambaye anasimama katika misingi sahihi. Kwa hiyo huyu ndio tofauti kati ya afisa habari pamoja na msemaji.
Shukrani sana.
Eh bana, mimi nakushukuru. Karibu sana, lakini pia tubaki kwenye njia moja kwamba Simba tunacheza kesho, tunawaasa mashabiki wa Simba pamoja na wapenzi wa Simba tuungane kuisupport timu katika uwanja wa Majaliwa Stadium ili hatimaye tuweze kupata point tatu. Sio mechi nyepesi, ni mechi ngumu, lakini naamini kwa timu yangu ninavyoiona tunakwenda kupata point tatu. Na mimi niwapongeze katika kazi yenu ya uandishi wa habari. Sasa hivi kumekuwa kuna sintofahamu, kuna changamoto nyingi ambazo najua sahihi. Kuna watu ambao wamekuja kutaka kuwadhoofisha ili msibaki katika misingi yenu ya kazi. Mimi ni waase na niwape changamoto, niwatie shime kwamba simameni katika kazi yenu. Najua kwa kipindi hichi mnapitia mazingira magumu kulingana na sehemu mnazopita, ikiwemo katika kijiwe hichi maarufu cha stesheni ambacho kimekuwa ni kijiwe maarufu katika jiji la Dar es Salaam, katika kijiwe ambacho kinasikika sehemu nyingi kila kona. Lakini sasa hivi tunapitia katika changamoto nyingi ambao watu wengi wanatoka katika njia. Kwa hiyo mimi niseme tu, simameni katika njia yenu. Kazi yenu imekuwa na mazingira magumu, lakini tunaamini wale ambao tuko bega na bega kwa nyie, tutawasapoti, tutaendelea kushikamana ili muweze kufanya kazi yenu katika weledi, katika misingi sahihi. Kuna somo moja mimi nilipata kusoma history, kulikuwa kuna topic moja ilikuwa nasema barter trade. Ile somo ilikuwa na maana kubwa sana kwa kipindi kile, ambacho ndicho naona kinachoenda kutokea hata kwenu nyie sasa.
Yani kwa maana ya kwamba wakati ule watu walikuwa wanabadilishana bidhaa kwa bidhaa.
Kumbusha kwa mbili tatu.
Huyu anampatia ng'ombe, huyu anampatia mazao. Maisha yanafanya maisha yanakwenda. Lakini nyakati za hivi sasa zimebadilika, hatuendi katika nyakati hizo. Lakini bado inaonekana kama tunataka kurudi kwenye zama zile, kwamba wewe njoo ulete habari kwangu, unapoleta habari kwangu mimi nikupatie nini, wewe unipe nini, wewe mimi unipe mshiko, alafu mimi nichukue, wewe uchukue habari kutoka kwangu. Nizungumze kwanza. Nikizungumza, lakini kwanza tu negotiate. Tunapo negotiate ili mimi nipate kitu kutoka kwako na wewe ndio upate mazungumzo matamu kutoka kwangu. Sasa jihadharini, simameni katika misingi sahihi, tusirudi kule kama kipindi kile kwenye somo hilo la history ya topic inasema barter trade. Achaneni nayo, tumeshatoka nyakati hizo. Hizi ni nyakati za kidigital. Na ndio maana unakuta leo hii walikuja TP Mazembe kuja kujifunza somo kwa Yanga, sio somo kwenye pichi, walikuja kujifunza mambo ya nini? Mambo ya kidigital. Sasa hivi tuko kwenye zama zingine, lazima mtafute habari, mzipate habari kwa watu kama sisi na kwa watu wanaotembea katika misingi sahihi. Kwa hiyo kweni makini, tunaombea kwa Mwenyezi Mungu kwamba najua mtakutana na changamoto, lakini simameni kwenye misingi sahihi ya kazi yenu na tutawasapoti pasina shaka wala kutoa hata mia, kwa sababu najua na nyinyi mnatafuta riski ili maisha yaende. Mimi nina kibarua changu hicho kidogo ninachokipata naridhika nacho ambacho Mungu amenipatia ili maisha yaende, chako kibaki kuwa chako na mimi changu kibaki kuwa changu, maisha fani, maisha yasonge. Eh bana, mimi nakushukuru sana.
Shukrani.